Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na OMAHLAY.
Yep.
OMAHLAY bwana ameweza kuandika huu ujumbe Twitter, unashangaza kweli kweli.
Okay. Mm.
Eh? OMAHLAY anashangaza kweli kweli, anasema kwamba mwanamuziki OMAHLAY adai kutofanya mapenzi kwa muda mrefu. Okay, hiki ni kichwa cha habari. Yeye Twitter alichokiandika ni kwamba been such a long time since I had sex.
Okay. Imekuwa muda mrefu sana toka ameshiriki tendo la ndoa. Mm. Ni muda mrefu sana manake mtu akisema muda mrefu ni mrefu kweli. Lakini pia inategemeana pia wewe au una tabia gani. Huenda kuna mtu mwingine kwa sababu huwa ni mtu ambaye anafanya sana, kwa kata wiki mbili anasema kwamba na muda mrefu. Kwa hiyo akikaa mwezi mmoja anasema na muda mrefu sana. Lakini wengine ukisema kwamba muda mrefu watu tunahesabu miaka, miaka miwili, mitatu, minne kuendelea. Kwa hiyo naye pia mwamba ni miezi kadhaa, inaweza kuwa ni miezi au ni mwaka au ni wiki kadhaa kulingana naye pia tabia zake zipoje.
Sasa Team Zari bwana wakaja wakaibua yao kwa sababu juzi kati hapa bwana kulikuwa na story kwamba OMAHLAY ana date na nani? Na Tanasha Donna Oketch.
Tanasha.
Sasa baada ya Team Zari bwana kuwa amesikia hivi kwamba OMAHLAY anasema muda mrefu hajafanya sex, wamekuja hapa na kusema kwamba wakatafasiri huu ujumbe wake alikuwa na maana ya kwamba umepita sivyo muda mrefu toka nimefanya one night stand sex na yule mwanamke wa Kikenya.
Sawa?
Kwamba anasema kwamba eti ni muda mrefu umepita toka alipofanya akutana na Tanasha Donna Oketch na wakafanya sex.
Akutana na Tanasha Donna Oketch. Mapenzi.
Na nani ulisema amethibitisha hilo?
Hii kwa ni Mange Kimambi aliandika akasema kwamba wameonekana kwenye hoteli Mombasa.
Kuna nani tena ulisemaga sijui Eric Omondi?
Ya Eric Omondi ya pia juzi kati hapa alikuwa anafanyia interview akasema kwamba alikuwa na mahojiano akasema kwamba OMAHLAY na Tanasha Donna walifanya walikutana kimwili. Umeona? Kwa hiyo ni taarifa ambazo zilikuwepo na kuna videos ambazo zilikuwa zinaonekana Tanasha alikuwa anaonekana wapo Mombasa kule wakiwa wanakula bata. Lakini
Sasa kwa hiki alichokiandika maana yake inavyoonekana si wapenzi. Sasa eti
wanani?
walikuwa si wapenzi Tanasha na nani?
Si ndio hivyo yani, lakini wenyewe wao timu zao wanatafasiri kwamba toka amekutana na Tanasha Donna Oketch, toka tulipoanza kumuona akiwa Mombasa, mpaka sasa hivi hajafanya mapenzi.
Hajafanya mapenzi.
Lakini uweza kuwa walionekana wakiwa pamoja au kama Mange Kimambi anasema kwamba walionekana hotelini, lakini sio kwamba walifanya mapenzi. Alafu mnaweza mkakutana lakini msifanye, hata kama ni wapenzi msifanye. Kulingana na mwenzako ipoje. Unakuta labda mwenzako anaumwa, hiyo constitution ni mbaya, anakuambia siwezi kufanya hivi na hivi na hivi vitu kama vile. Kwa akaelewa.
Umegesa sasa kwamba ukiona mwanaume anatoa taarifa kama hivi ujue basi pale hakuenjoy.
Kwa Tanasha. Jamani. Kwa hiyo yani hayo Tanasha na kazi. Tanasha na kazi yani kwa hii familia ya Team Zari hatari mno.
Sasa kwamba mpenzi jini naona kajibiwa Eric Omondi kisomi.
Kwamba Eric Omondi ndo akajibiwa. Okay, kwamba kwa sababu Eric Omondi anasema kwamba Tanasha na OMAHLAY walifanya mapenzi.
Walifanya mapenzi.
Kwa hiyo hapa anakuja asema kwamba na muda mrefu sana sija.
Lakini anasema kwamba na muda mrefu sijafanya mapenzi.
Kwa muda gani sa mrefu? Kwa sababu mpaka toka wameonekana ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2021. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwezi wa pili tunaweza kusema kwamba ni muda mrefu.
Ni halali mtu aseme muda mrefu.
Muda mrefu. Kwa hiyo kama Eric aliweza kuongea vile, kuna pia kuna watu wake ambao ni wanasema kwamba za ndani waliweza kumletea kwamba Eric tumemwona Tanasha na OMAHLAY wapo kwenye hiyo hoteli, wamefikia hapa na hapa nini nini, naona mambo ni hatari, nasikia kama vile wanaoga pamoja ndani hivi, nasikia kwenye chumba chao mle mambo ni kelele kelele sana, wanamwagiana maji. Kwa hiyo wanasema kwamba okay, hawa watu mfikia mpaka tu kwenda kuoga, basi kuna kitu ambacho kimefanyika. Huenda alipewa za ndani Eric Omondi, ndio maana naye pia ameweza. Unajua unapotoka nje kwa watu public ukaongea kwamba hawa na hawa Tanasha na OMAHLAY walifanya mapenzi, basi maana yake unazijua za ndani kiasi kwamba watu ukiitwa mahakamani
Na Tanasha na Eric Omondi si marafiki wale.
ni marafiki.
Yes, hata kwenye shower yake alikuja baby shower.
Yeah, ile si Mondi. Mondi si ndo rafiki yake na Tanasha.
Mondi.
Mondi na Eric Omondi. Omondi matukio yote ya Zari kipindi kwa Mondi ikitokea lazima aitwe. Ni rafiki yake na Mondi sana sana sana, ni washikaji. Wanafamilia.
Sasa kwamba OMAHLAY anatafuta kiki kwa sababu anajua kuwa watu wa Kenya na Tanzania wanaongea vitu vya kijinga kama hivi. Anasema kwamba alilala na Tanasha anajulikana. Pia alitumia Tanasha kufanya fame, kwamba kufanya umaarufu.
kwa Kenya. Anasema watu wawili wote Tanasha na OMAHLAY wanatafuta tu vya kuongelewa.
Okay, lakini walikutana kimwili kwamba anamtumia Tanasha iweze endelee kuongelewa sababu wa East Africa wanapenda sana mambo kama haya, umbea umbea sana wa hivi ndo wanauelewa mno. Okay. Lakini anasema kwamba ni kipindi kirefu sana hajakutana.
Sasa kwamba Juma alishasema Diamond alimwambia, alioshawaambia wote familia ile kwamba she is lazy in bed.
Kweli Juma Lokole naye. Yaani kweli Mondi anaweza kafika kaambia kwamba unajua Tanasha ni mvivu. Huenda, lakini kwenye story za washikaji, unajua ukiwa na washikaji alafu mwamba mwanamke labda amechomoa, ameondoka, kuna zile story za hivyo mnaweza kupiga. Unajua mimi kusema kweli mimi mwanamke ambaye mimi namuelewa sana toka nimeanza si harakati ya kuona wanawake ni mwanamke fulani. Huyu mwanamke ni kwa nasi alikuwa kikweli alikuwa tofauti kabisa, mvivu yani. Unafanya nini labda hivi ni aje ni aje, nakwambia mimi najisikia vibaya vitu kama vile. Labda kama ni story za hivyo Juma kwenda akazisikia akabidi azilete kwa sababu friji lake aligandishi ni papo kwa papo.
Sasa kwamba she is following Hamisa steps. Anasema eaten and left in silence.
Anafuata hatua za Hamisa. Anatumika afu anapigwa chini.
Kimya kimya.
Nafikiri sema tu ndio hivyo yani, nikiongea sana kama vile mnamuongea Zari the Boss Lady.
Hapa akaja akasema da haki nimecheka balaa. Unajua ndege wenye mabawa sawa huruka pamoja.
Okay.
Mwingine hasa kwamba tatizo gundu jamani, gundu. Mwingine hasa kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Kwa hiyo unamaanisha kwamba Tanasha Donna Oketch si mzuri kivile wa kutongozeka?
Kwa sababu ya
Yaani kwamba huyu anamaanisha kwamba anasema kwamba na muda mrefu sijafanya mapenzi. Sasa huyu hapa anakuja kumwambiaje? Kwa hiyo ina maana kwamba Tanasha si mzuri wa kutongozeka.
Sawa.
Kwamba umekuwa naye nini hujafanya chochote kweli?
Kwamba yani hashawishi.
Ashawishi.
Yani kwamba mimi bana natamani kuwa na wewe yani hata tufanye kwa sababu nina kwanza una muda mrefu alafu umepata unashinda na mwanamke fulani, unashindaje kumwambia? Wewe ndio unaheshimiana kikazi, alafu Tanasha ameenda pia ana principles zake, ana sheria zake ambazo ashaziweka. Kwa hiyo hawezi kila mwanaume anayekuja hata mshikaji tu akimtongoza anakubali. Kuna wengine pia lazima ujisimamie. Kama kweli mwanamke unajielewa.
Bwana, weka comment yako hapo chini nasi tutapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hello.